Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa mawalahu wa ba'd. Baada ya utangulizi huo, kusema kweli wadhi umezungumzwa na mabwana waliopita. Ilikuwa sisi tumuombe tu Mungu atupe taufiki ya kuyafanyia kazi yale waliotupa. Haya ni mapenzi. Tunakushukuru Sheikh Omar na wenzako hapo pia kwa mapenzi yenu hayo. Nishukuru sana wasomaji wetu wa Qur'ani, Mungu awajalie kila la kheri. Lakini pia bila kumsahau shekhe wetu, ndugu yetu Sheikh Ramadhani, Mungu amrehemu huko aliko, alituanzishia au alifanya uasisi wa kitu ambacho kinatuingizia fadhila, faida. Sisi katika kipande hichi cha usiku huu wa leo tumepata faida nyingi, lakini sababu ni yeye ameanzisha. Kwa hiyo bila kumsahau huko tuliko, tusingoje siku hii ya maadhimisho ya ilmu tu, hapana. Tusingoje yaumu alibadawi tu, hapana. Hata huko tuliko tumkumbuke, tumrehemu, tumwombe Mungu popote pale tulipo. Tusingoje sikukuu kama hii tu, kwa sababu ni mtu ambaye kwamba ni muhimu mno kwetu sisi. Ametutengenezea mazingira ya kupeleka kipande cha usiku wetu kila mwaka katika njia ambayo inatuingizia faida. Wasomaji wetu alhamdulillah, tunapata faida ya kuwasikiliza, na Mungu ametuambia tukisikiliza Qur'an tukakaa kimya, tukaiheshimu, tukaisikiliza, tunarehemiwa. Hivyo tunarehemiwa. Lakini bahati mbaya, kula mwenye neema hufanyiwa husuda. Kula mwenye neema hufanyiwa nini? Husuda. Mtu hata akiwa na kakuku tu atafanyiwa husuda. Kuku. Na ugonjwa wa husuda ni sawa na ugonjwa usiotibika. Maana akipata kuku leo, huyu mwenye husuda si anaumia, kesho ananunua mbuzi. Anazidi kuumia, kesho ampata ng'ombe, kesho kuto pikipiki, kesho kuto gari. Sasa wasomaji wetu wa Qur'ani pia kadri wanavyosoma, kuna watu wanaofanyia uhasidi. Na hasidi hana sababu. Lakini tahadharini enyi mahasidi. Tunatahadharisha mahasidi, amali za sala zao, amali za chochote walichofanya zinateketezwa kama vile moto unavyoteketeza kuni. Kwa sababu hiyo ni kujifilisi, na huo ugonjwa hauponi. Maana leo anamuonea husuda huyu, kesho anachipukia mwingine. Wakimuonea na yule kesho, kesho kuto mwingine. Angalia mfano, unamuonea husuda mwenye duka, ametusogezea bidhaa kutoka Kondoa mpaka hapa Masange, alafu unamfanyia husuda. Hivi ungesafiri mpaka Kondoa kwenda kununua kibiriti cha shilingi 100, ni shilingi ngapi ungetumia? Hivi angekosekana msomaji Qurani, si tungerehemiwa vipi na Mwenyezi Mungu? Tuwapendeni wasomaji wetu. Yaani ni sawa na mtu umenunua pikipiki au baskeli au gari, alafu bado unaendelea kutembea kwa miguu tena, au unaiharibu haribu, unakatakata spoko pikipiki yako. Sasa tuliosomesha wa nini hao? Si pikipiki zetu? Shekhe, kama tumenunua pikipiki tena tuendelee kusafiri kwa miguu? Hawa ni sawa na vipando vyetu, watoto wetu. Na hata wakituambia tusiangalie umri wao, yako maneno wanaweza wakatuambia, si tukayachukua tukayafanyia kazi. Yako maneno yanapaswa wakisema madamu ni la haki, tusiangalie umri wao. Sasa Qur'ani ni haki zaidi wanayetusomea. Qur'ani wanayetusomea. Enyi mahasidi na wasomaji wa Qur'ani, wacheni, mtaumia na huo ugonjwa. Wautamhusudu huyu, kesho mwingine anachipukia.
Haya tena unaanza kuumwa kwa yule. Haya kesho kutwa tena mwingine. Mpaka wapi? Kwa nini usifurahi kwanza? Kwa nini tusifurahi jamani? Inapaswa kumbe tulikuwa tunapaswa tufurahi sana kuwapata wasomaji wetu, watoto wetu, wajukuu wetu, tufurahi sana na tuwaombea sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwani unasema hivi ulituona? Si Mtume amesema kula mwenye neema, neema yoyote, kullu dhi neema, si ndio? Kusoma nako ni neema, hata msomaji mashairi ni neema Sheikh. Kuna watu Sheikh, ukisoma mashairi ndikiloma mamamba. Si Sheikh asoma huo. Sasa asome nani? Asome ndio sawa sawa. Na wewe kama unaweza panda soma. Haya ndio machache Sheikh Mustafa. Tuliambiwa tupeane, tupasiane juu kwa juu. Njoo na wewe utoe ya kwako. Asalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.